Unafahamu mgunduzi wa alama za barabarani kwa ajili ya kuwalinda makundi maalum ya wenye ulemavu anatoka Tanzania? Kwa miaka kadhaa alama hizi zimekuwa zikitumika barabarani Tanzania na nchi jirani. Kama ilivyo kawaida, mkulima huwa ni mmoja, lakini walaji ni wengi. Naamini umekutana nazo sana pengine huko barabarani, lakini usifahamu zinatumikaje na vile vile usifahamu kama ni mbunifu wa hizi alama ametoka Tanzania, Dar es Salaam, Vingunguti. Zinatambulika nchi nzima na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete alizizindua.
Wakati huo Magufuli alikuwa waziri wa ujenzi. Hizi alama Kikwete alizindua. Nafikiri unaweza kuona picha hii, nimekaa naye pamoja, ilikuwa pale Mnazi Mmoja. Na huko alikuwa rais wa Zanzibar ambaye sasa hivi Hussein Mwinyi. Walizindua hizi alama wakiwa na imani kwamba nimefanya kazi ya maana.
Wapo waliotambua mchango wake.
Legdani Mengi amenipa awards hii kama unavyoiona kwa kufanya kazi hii nzuri. Serikali yangu imefanya kazi nzuri ya kuziweka barabarani. Mimi bado nina imani kwa kiongozi wangu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Jamhuri ya Muungano Joseph Pombe Magufuli. Kwa kweli anione kilio changu.
Huyu ni nani na nini kilitusukuma MwanaHALISI TV kufika kwake? Hii ni Mtukati, mimi ni Hamisi Mguta, the content creator. Director ni Ulwe Ara Ulwe. Na kutokana na mchango wako mkubwa katika nchi, MwanaHALISI TV imeona tukutafute kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali ambayo juu ya vitu ambavyo unavifanya. Kikubwa watu wanahitaji kufahamu wewe ni nani, jina lako na vitu gani ambavyo hivi tunavyovizungumza umekuwa mchango katika taifa hili.
Naitwa Bwana Jutoram Kabatele Mahala. Mimi ni mtafiti na mbunifu wa alama za usalama barabarani kwa watu wenye ulemavu nchini ambazo hivi sasa zinatumika toka mwaka 2014 zimewekwa barabarani.
Kwa watu ambao hawafahamu, ubunifu huu uliufanya mwaka gani?
Ubunifu huu nimefanya mwaka 2002 mpaka 2005. Ndio nimefanya utafiti takriban kama mikoa mitatu: Mwanza, Arusha, Dar es Salaam na Tanga na Morogoro, mikoa mitano, ili kuona mazingira ya watu wenye ulemavu wanavukaje barabara, wanapandaje mabasi, pamoja na mambo ya ufundishaji wa vyombo vya udereva kwa watu wenye ulemavu. Lakini kikubwa ninachotaka kuzungumzia hapa leo ni swala linalohusiana na alama ambazo nimezibuni kwa mara ya kwanza katika nchi yetu. Na mimi ndio mbunifu, na sasa hivi najaribu kutapakaa kwa kasi. Kwa mfano nchi za jirani za Kenya tayari wameshazichukua. Kwa hiyo katika mazingira mazima ni kwamba ubunifu huu nimeufanya kwa ajili ya kuzingatia kusaidia makundi haya ya watu wenye ulemavu kuvuka kwa usalama barabarani. Ndio.
Labda tunahitaji kufahamu, pamoja na kwamba zina msaada mkubwa sana, mtu ukimwambia ni mbunifu wa alama za barabarani anakuwa anaweza asielewe kwa haraka. Labda utueleze ubunifu ambao umeufanya wewe ni ubunifu wa namna gani? Kwa sababu tunaona tu logo zipo hapa na baadhi ya logo ikiwemo hii ya ambayo inaonyesha kwamba ni kivuko kwa watu wenye ulemavu. Yes, imekuwa ikionekana katika sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini tujue sasa ni kwa namna gani umeweza kwa ubunifu wako ulibase kwenye nini?
Nilichobuni mimi ni kuangalia mazingira ya watu wenye ulemavu hasa barabarani. Kwa mfano logo ya Wheelchair International ambayo utazikuta ziko katika parking, utaikuta iko chooni, utaikuta kwenye restaurant, kwenye mahoteli makubwa makubwa, lakini haikuwepo barabarani. Kwa hiyo nilichofanya mimi ni kuongezea, kuchukua kama alama ya mtu wa kawaida, lakini ya alama ni ya wheelchair, na kuweza kuionyesha kwamba mtu huyu amekaa kwenye kiti anahitaji kuvuka, nimeweka zebra kwa sababu hicho kiti kinatembea. Kwa hiyo yeye akiwekewa zebra maana yake anaonyesha anahitajika kuvuka. Kwa hiyo ubunifu wangu ulifikia hapo kuihalalisha kwamba hiyo alama lazima itumike barabarani katika kuwaokoa hawa watu wenye ulemavu wa viungo.
Kwa hizi ndio alama ambazo unazozisema sita ambazo umezibuni. Naamini umekutana nazo sana pengine huko barabarani, lakini usifahamu zinatumikaje na vile vile usifahamu kama ni mbunifu wa hizi alama anatoka Tanzania na aliyesababisha mpaka hizi logo, hizi alama zinaanza kutumika barabarani ametoka Tanzania, Dar es Salaam, Vingunguti.
Na hapa nimwachie tu maiki kidogo atueleze ama kutupa darasa ama elimu kidogo juu ya namna hizi alama zinavyotumika barabarani. Karibu utupe hata elimu kidogo.
Ya, kama nilivyozungumza hapo awali, hizi alama za makundi matano ya watu wenye ulemavu na alama ya utambuzi kwa ajili ya vyombo viendeshavyo na watu wenye ulemavu. Mbele kuna kivuko cha watu wenye ulemavu wa viungo. Mlemavu wa viungo ni kama wa aina yangu. Kwa hiyo huyu anahitajika avuke. Lazima utaiona alama hii ambayo inakutahadharisha kwamba kuna watu aina hiyo wanataka kuvuka. Mbele kuna kivuko cha watu wenye ulemavu wa ngozi, albino. Albino ana ulemavu wa uono hafifu pamoja na ngozi. Kwa hiyo lazima alama yake kuu unaiona ni mwamvuli ili mionzi ya jua isimpate kwa ajili ya kansa. Eneo unaloingia kuna watu wenye ulemavu wa akili. Huyu ni mlemavu wa akili, ni mtu ambaye ubongo wake umesinyaa. Kwa hiyo kwa lugha nzuri ni kuna watu wenye ulemavu wa akili, sio wale vichaa. Ni watu wale ambao wenye matatizo ya ulemavu wa akili wa ubongo. Kwa hiyo huyu alama yake ni hii, na wana shule zao, na katika maeneo mengine ya public alama hiyo utaikuta ili kulinda makundi haya ya watu wenye ulemavu. Mbele kuna kivuko cha watu wenye ulemavu wa macho. Huyu unamuona, huyu ni mlemavu wa macho ambaye amenyoosha fimbo ya kuashiria kumwambia dereva kwamba bwana, mimi nahitaji kuvuka. Kwa alama hii ipo barabarani na zinatumika. Nisogee hapo kwamba eneo unaloingia mbele kuna watu wenye ulemavu viziwi. Huyu unampigia honi hasikii. Ni kama ukienda maeneo ya wireless, ukienda pale Buguruni Marapa, alama hii utaikuta ambayo inaashiria kwamba wewe dereva kuwa mwangalifu, usipige honi kwa ajili kusumbua watu wenye ulemavu viziwi.
Ni hatua kubwa sana na katika mchango mkubwa ambao umeufanya, basi huu unahesabika kama ni mchango mkubwa sana. Tunaweza kufahamu sasa ni manufaa gani ambayo unanufaika kupitia hii kazi ambayo umeifanya, kwa sababu ni kazi kubwa sana na inatumika sehemu kubwa ambako kama ulivyosema wewe mwenyewe mpaka katika nchi mbalimbali ikiwemo Kenya wanashaanza kutumia hivi.
Ya, kwa kweli sijanufaika zidi ya kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa elimu nchi nzima. Jeshi la polisi kwa kweli nakubali sana kwamba ni watu ambao wamenitoa na nashirikiana nao au nimeshirikiana nao kwa kiasi kikubwa katika kutoa elimu ya hizi alama. Lakini alama hizi zimeshaingia katika shule nyingi, driving school, ambazo zinafundishwa. Na hizo driving school ufahamu kwamba ni business, wanafanya biashara. Lakini mimi ninayekwambia mpaka hii leo sijanufaika na chochote. Uongozi huu wa Dr. John Pombe Magufuli ni mtu anayejali makundi haya ya watu wenye ulemavu. Lazima hapa kwa kweli nimpe kongole na nimsifu. Ni mtu amejali na anaendelea kujali. Lakini unyonge wangu unakuwa mahali pamoja tu kwamba namuomba rais wangu, mimi nimefanya kazi kubwa sana na sasa hivi inahitajika kidunia, nchi ingenufaika sana katika alama hizi, kwa sababu hata hao wanaochukua kwenye mashule wanalipa kodi na wanatangaza kuna alama mpya za watu wenye ulemavu, wanachukua, mashule yanalipia. Alama hizi zimewekwa barabarani, walioziweka barabarani wamepata nani? Tenda za kutengeneza hizo alama na kuziweka barabarani, wamenufaika, wanasomesha watoto wao na wenyewe maisha yanaenda. Lakini mimi ninavyokuambia, zidi ya alama hizo sijanufaika hata senti 5 nyekundu, hata shilingi ya kuonesha kwamba huyu bwana amefanya kazi ya maana, tumkumbuke. Mimi bado nina imani kwa kiongozi wangu wa nchi, kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Jamhuri ya Muungano Joseph Pombe Magufuli. Kwa kweli anione kilio changu kwamba bwana, mimi swala hili mpaka sasa hivi sijanufaika na chochote, na watu wanaendelea kufanya biashara bila mimi kunufaika. Hizi alama zimezinduliwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wakati mwaka 2013. Wakati huo Magufuli alikuwa waziri wa ujenzi. Hizi alama Kikwete alizindua. Nafikiri unaweza kuona picha hii, nimekaa naye pamoja, ilikuwa pale Mnazi Mmoja. Na huko alikuwa rais wa Zanzibar ambaye sasa hivi Hussein Mwinyi. Walizindua hizi alama wakiwa na imani kwamba nimefanya kazi ya maana. Legdani Mengi amenipa awards hii kama unavyoiona kwa kufanya kazi hii nzuri. Serikali yangu imefanya kazi nzuri ya kuziweka barabarani. Serikali yangu imeheshimu sera hii na mimi nimeitekeleza hii sera kwa kubuni alama ambazo zinasaidia makundi ya watu wenye ulemavu.
Hiki kitabu cha sera kimezungumzia mambo mengi sana, na watu kama ingekuwa right ingekuwa wanakitekeleza, mimi nafikiri mazingira ya watu wenye ulemavu mengi ingekuwa yamepungua, kama nilivyoweza kujaribu mimi kuitekeleza hii sera ya usafiri na usalama barabarani kwa watu wenye ulemavu. Sasa shida kubwa ni kwamba mimi kama binadamu, mimi kama mzalendo, mimi ambaye ni kama mtu ambaye katika mazingira yangu kama unavyoniona nimefanya hii kazi kubwa ambayo sasa hivi ukiangalia hata kidunia inaanza kuona. Kwa Mheshimiwa Rais nafikiri halijamfikia hili, likimfikia ataona umuhimu wa jambo hili wa kuweza kunisaidia mimi. Si nia yangu kupata utajiri, lakini nia yangu ni kufanya kazi kama nilivyofanya kusaidia watu wengine na kujisaidia mimi mwenyewe ili maisha yaendelee.
Lakini mpaka Rais Kikwete anakuja kuzindua hizo nembo hizo sita, kulikuwa na makubaliano gani? Kwa sababu naamini kama pengine kulikuwa na mazungumzo kama wewe utanufaikaje na serikali itanufaikaje mpaka inafika stage ya kuja kuzindua, au mlikubaliana vipi mpaka sasa hivi na hujapata chochote ambacho unaona ni kama ni support?
Kiukweli kwa sababu ilikuwa ni swala ambalo masuala ya walemavu ni mtambuka na ni masuala ya kisera. Kwa hiyo ilipotokea ile swala ni la kizalendo na mamlaka zinazohusika liliona umuhimu kabisa wa kufanya hivyo. Na mimi sikuwa katika hali ile ya kuonesha kwamba lazima niidai serikali yangu. Ninachozungumza, serikali nikumbuke, ione umuhimu. Lakini kuna watu pia wanafanya biashara katika hili ambalo mimi linaniumiza, kwa sababu kumbe kuna watu wanafanya biashara wanaingiza pesa, mimi niliyotengeneza sina ninachoambulia. Sasa katika mazingira yale ambayo yanajitokeza ni kwamba sikuwa na mkataba na serikali, kwa sababu ni serikali yangu na siwezi kuweka mkataba, na ndio maana hata rais alikuja moja kwa moja kuona umuhimu wa kulizindua jambo na kwamba aliliona liko kisera, na akaona kama liko kisera na hizi alama zipo, kuna umuhimu wa alama hizi kuzitumia. Kwa hiyo kuanzia hapa, ingawa mimi nimesajili COSOTA juu ya hizi alama kwamba mimi ndo mwenye haki miliki ya alama hizo kama unavyoziona hapa. Sasa ukiwa na haki miliki, maana yake ni kwamba wewe haki miliki inasema hizi alama zitaanza kufanywa biashara au na mtu yoyote na mwingine ni baada ya kufa kwangu miaka 50. Nikishakufa baada ya miaka 50 watu wote wanaweza kuzichezea hizo alama. Lakini kwa kipindi hicho ambacho mimi ni mali yangu, basi mtu anayetaka kufanya biashara anakuja kuzungumza na mimi vitu ambavyo havifanyika. Kwa serikali yangu mimi ni ombi tu la kumwomba rais aniangalie, na mimi nimeweka historia katika nchi kwamba ni jinsi gani anaweza kunikwamua, kwa sababu mimi kama mjasiriamali na nimefanya hii kazi, sina kipato ninachopata zidi ya sifa tu, lakini kipato cha kuniendesha maisha inaonekana hakipo. Kwa hiyo mimi namlilia rais wangu aone ni jinsi gani anaweza kunisaidia na mamlaka nyingine zitakapoona hili swala kuna umuhimu wa kufanya hivyo.
Kuna hatua zozote ambazo umezichukua kwa watu ambao wamejaribu kufanya biashara kupitia nembo zako hizi?
Kuna taasisi moja singependa nitaje, bado tuko katika sehemu za kisheria, kwa sababu wao walichukua hizo alama na wakafanya biashara, na mpaka sasa tulikaa tukafanya mazungumzo, lakini hawakukubaliana mimi, waliona acha niende huko ninakotaka kwenda. Kwa hiyo niseme kiukweli napata shida, kwa sababu ukishazungumza kwenye sheria unakutana na unagombana na mtu mwenye fedha. Sasa huyu una tabu naye, wewe una fedha, yeye ana fedha na kashatumia. Kwa hiyo una shida kubwa, natamani hata kuiondoa kwa sababu tayari naathirika katika mazingira fulani. Na ndio maana naiomba serikali yangu ione umuhimu, kwa sababu naathirika, ile ubunifu wangu unaniathiri kimaisha. Kwamba nimetengeneza jambo zuri, nimefikiri inanisaidia, kumbe linanitelekeza au linaniteketeza. Hiyo ndo hali halisi.
Na umetuonesha hapa kuna tuzo ambayo umepatiwa na marehemu Reginald Mengi mwaka 2019 kama sio katika I Can Award.
Reginald ndio.
Na tuzo hii ni kama heshima kwa kutoka kwa Dr.
Ndio.
Reginald Mengi. Wakati kabla hujapata tuzo hii ulishawahi kukutana naye ama uhusiano wako na Dr. Reginald Mengi ulikuwa vipi, ama ulianzia wapi mpaka ukafikia hatua ya kukutambua mpaka kupatia tuzo hii?
Reginald Mengi nimekutana naye mara nyingi, lakini wakati huo ilikuwa sio kwa kazi hii. Reginald Mengi ni mtu wa watu. Reginald Mengi ni mtu ambaye amelea jamii hii ya makundi ya watu wenye ulemavu. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema mwenzetu alikokwenda. Lakini Reginald Mengi ni mtu anayejali. Reginald Mengi alipokuja kuona jambo hili, aliwatuma watu wake kuja kunifanyia interview kwamba nimeanzaje, nimefikiria nini mpaka kuweza kufikia hapa nilipofikia.
Kwa kweli nilimueleza kama nilivyoeleza nyinyi, nilifikiria kwamba mazingira ya watu wenye ulemavu tunapata shida sana katika kuvuka barabara, katika kupanda mabasi na katika masuala ya driving, kwamba lazima watu wapate mafunzo, watu wenye ulemavu, kazi ambayo nimeifanya ya kuwafundisha walemavu 98% ili wajue sheria na kanuni za usalama barabarani. Sasa swala hilo nimelitekeleza, na katika mazingira hayo Mengi aliona, Reginald Mengi aliona. Alipoona akasema bwana, huyu muinterview lazima aingie katika, sababu amefanya kazi ya maana kubwa nchini na pengine hata kwa dunia. Na ndivyo alivyokuja kunifanyia interview, na mwishoni wakanipa hii awards kwamba bwana, umefanya kazi vizuri na tunakutambua, umefanya kazi nzuri ya kuweza kulinda makundi haya wenzako, umeweza kuwasaidia pamoja na wewe mwenyewe. Kwa hiyo Mengi nimejuana naye muda mrefu, lakini hili lilikuwa kubwa sana kwake, akaona kuna umuhimu wa kuweza kunipa tuzo.
Wakati tunakuja hapa kwa Kabatele tu, wakati tunaulizia mtaani sasa tunaelekea kwa Kabatele, kuna mtu akatuuliza ni kwake au mnaulizia mtaa Kabatele. Na hapa ndo tukagundua kitu kingine kwamba amekabidhiwa mtaa. Na sasa hivi tunaenda kutazama mtaa ambao Mr. Kabatele amepewa na serikali ya mtaa hapa, na wenyewe unaitwa hivyo hivyo Kabatele Street. Kwa hiyo anatuonesha na gari anaendesha mwenyewe. Kwa hiyo zamani ulikuwa ukiitwa mtaa Lelini na sasa unaitwa mtaa wa Kabatele. Kwa hiyo huu ndio mtaa ambao hata tulipokuwa tunakuja, tulipokuwa tunaulizia njia tukaambiwa huu ndio mtaa wa Kabatele. Kwa hiyo ina maana hata kufika nyumbani kwake inakuwa sio kazi ngumu kidogo. Ni rahisi.
Huu mtaa ni kulingana na umashuhuri wangu katika kazi ninayoifanya na mapokeo, watu wa aina mbalimbali wanakuja hapa kuja kwa ajili ya kuzungumza na mimi, na mazingira mengine watu wanahitaji ushauri kwangu, hasa jamii. Nilikuwa nakuja ushauri na watu mbalimbali wanaokuja. Mwishoni wakasema bwana, huu mtaa uitwa Kabatele kulingana na mazingira ya watu wanavyokuja kila mara kuniuliza kama mlivyouliza nyinyi. Kwa hiyo mashuhuri ule wa shughuli zangu na umuhimu wangu katika jamii, wakaona bwana, mimi wanipe mtaa. Ndio amenipa mtaa huo, ameandika mtaa Kabatele.
Kuna muda gani sasa hivi?
Ni mwaka sasa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.